Wajumbe wengine pia ambao wamekuja kuwa na sisi kutoka sehemu mbalimbali za taifa la Kenya, waheshimiwa wetu wa ma MCAs wetu wakiongozwa na majority leader, minority leader, deputy speaker, Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Mimi kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. Mujisikie kwamba mko nyumbani. Hapa ndio Trans Nzoia na hapa ndio kwanza tuko kwa mpaka hapa na West Pokot. Kwa hivyo mjisikie mko nyumbani, hata wakati mwingine mkihisi hapa iko na watu wengi, hata wale Wahindi wako hapa ni wengi. Kwa hivyo it's properly cosmopolitan, na ningependa kushukuru sana wakazi wetu wa Trans Nzoia kwa kukaa kwa amani, kwa kupendana. Ile ushenzi ya vita sisi tulitoka huko. Tunataka kujenga kaunti ambayo watu wengine hata ambao wanazozana wanakuja hapa kufanya benchmarking. Ile kazi ambayo tumekuja kufanya hapa leo, kujenga hekalu, ni kazi ya muhimu sana. Bishop amesema kwamba kule Ulaya saa hii ukienda huko, hawa jamaa walijenga makanisa mzuri kitambo, wakati wa sisi tukijenga wa Vasco da Gama, makanisa mzuri. Lakini siku hizi watu waende kwa hiyo makanisa. Makanisa imekuwa makavazi, imekuwa museum. Unapata watu 10, hata wakati wa mazishi unaandikiwa barua ndio uende kwa hiyo mazishi. Huwezi kwenda tu unaenda matanga, bakenja kama sikakama na kebe ni mpayota. Ile mjadala wanafanya huko ni kudiscuss kama kuna Mungu ama hakuna Mungu. Maana hao mwenyewe pia wamekuwa ni kama ni Mungu. Wanaamini they can do anything. Watu wetu tukiendelea kujenga makanisa katika bara letu la Afrika, ndio nyinyi mnaona Mwenyezi Mungu amehamia Afrika. Yale matatizo ambayo sisi vile tunakaa na mali yetu ya umaskini na mambo mingi tunaweza kukwisha. Wakati corona ilikuja, kila mtu alikuwa na predict kwamba Afrika itaisha. Wazungu walikuwa wanakufa kama hizi. Ukienda kule Italy kilikuwa kimeumana mbaya sana. China, taifa ambalo pia tunapeana loan kwa Amerika, watu walikifika Afrika, watu watafanya nini? Watakwisha. Lakini kwa sababu ya hii maombi ambayo tunafanya kila siku, tulikuwa tunashima shika nauma kidogo na kuhoma kamasi kidogo, onywake ndimu no wala tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu alikuwa karibu na sisi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Trans Nzoia yangu hii niko na mabishop 3,000, 3,000 bishops. Niko na mareverend sijui wangapi. Tuko na makanisa chungu zima. Ikifika kila weekend kadi kwa ofisi yangu imejaa hivi harambee. Sisi tunafurahia hiyo kwa sababu kwamba sisi ni wacha Mungu, si ndio? Kwa hivyo ile kazi ambayo inafanyika hapa ni kazi ya muhimu sana, tuendelee kushikana kufanya hiyo. Jambo la tatu, Bishop pia amesema tukikuwa hapa tuseme mambo ya ukweli. Mimi nimekuja hapa kama nimeghadhabika roho kidogo. Maana kama viongozi wakati mwingine tunaingiliana tu bure, tunakaa tu hivi wazenya na hela kwa Natembeya zindu. Na unaniwekelea tu kitu tu unataka kama kwa hata ile yenyewe hata inihusu mimi. Sisi tunajua kwamba mambo ya affordable housing imesemekana hapa ni project muhimu sana katika serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tuliambiwa tutafute shamba hapa Trans Nzoia ya kuja kujenga affordable housing na idara ya housing. Tukapeana proposal yetu ya shamba kule maili 3, shamba ekari 7, wamefanya advertisements, hata karibu mwanakandarasi anapewa aanze kufanya kazi hapo. Na pia wakati rais alichaguliwa, sisi tulikuwa kaunti ya kwanza kama Trans Nzoia kwenda State House. Wakati tulikuwa huko, mimi nikaomba rais kwamba katikati ya mji wa Kitale kuna jela ambayo iko na ekari karibu 200. Mimi nilisema niliomba hivyo.
Na nikasema kwamba Kitale peke yake katika taifa la Kenya, watu yetu, iko na jela nne, iko na medium, iko na annex, iko na main, iko na women. Yaani kwani wahalifu wote tu wanakaa Trans Nzoia? Na mimi nikasema ile jela ambayo iko town wafungwa ni wachache kuliko wale maofisa wa prison ambao wanafanya kazi hapo. It was a waste of an important national resource. Nikaambia wa Mheshimiwa Rais kwamba hii Kitale yetu imezungukwa na msitu pande hii, jela pande hii, pande hii kuna Kalro, pande hii kuna, sisi hatuwezi kupanuka. Ile kitu rais aliniambia ni kwamba tafuta pesa shilingi milioni 50. Na mimi nitafute milioni 50 tujenge nyumba kidogo kule kwa main prison, ili hawa wafungwa ambao wako town wafanye nini? Waende huko. Maana serikali haiwezi kuwalipia, wameshindwa kulipa ndio wamefungwa, hawezi kutumia ushuru tena kuwalipia hao. It's going to be very untidy. Hivyo ndio tulikubaliana. Na tukaweka kamati ambayo ilikuwa inajadili hayo maneno. Yule mtu ambaye alikuwa ananiwakilisha kwa hiyo kamati ni deputy governor yangu. Alikuwa anaenda Nairobi kuanzia Jumamosi, wanafanya mkutano Jumatatu, Jumanne. Akapenda Nairobi hata akahamia huko. Sasa ikafika wakati mwingine tukaanza kusikia story kwa hiyo kamati kwamba imesemekana na head of public service kwamba Trans Nzoia atafute milioni 900. Mimi nikasema Trans Nzoia milioni 900 sina. Ile milioni 50 ambayo nilikuwa kwenda kujenga huko tulikuwa tumekubaliana na rais, nikaenda kule kwa assembly, hiyo pesa tukaweka pamoja, tukaenda kununua madawa kule KEMSA. Mheshimiwa Nakhumicha ukisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa KEMSA walikuamilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakwamilia pesa, hawala kuleta madawa. Na KEMSA ni yako, sasa wewe ndo angalia mambo yangu huko. Dawa ikuje, ukisema watu mko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika. Sasa juzi juzi watu yangu rais wetu alikuja hapa. Na mimi nilikuwa nimeambia wenzangu wakati wa sherehe ya Jamhuri kwamba mimi nikifanya kazi na rais Mheshimiwa Rigathi, hao watu yangu hao wa Kenya Kwanza hawataki mimi nifanye kazi na rais. Wananiletea fitina, wananipiga, wanafanya nini? Mimi nikasema nyinyi kuweni mbele. Kuweni mbele masuala ya rais kuja Trans Nzoia, nyinyi panga, mimi nitakuja kujoin tu. Na wakafanya vizuri juzi, wakapanga. Rais alikuwa ameniambia wakati wa kwa summit kwamba atakuja Trans Nzoia mwezi wa Januari. Lakini hao wenyewe wakaenda wakapanga vizuri, wenyewe wakasema rais ataenda Kaptega, ataenda Molem, ataenda wapi? Mimi sikuhusika. Na rais akakuja pale kwa bus park. Watu walikuwa karibu 4,000 pale. Na rais akasema kwamba wale watu ambao wamenyakua shamba ya prison, sio ile ambayo iko town, main prison eka 3,000, eka 2,700 imefanya nini? Imeibwa. Wale ambao mmenyakua mko na mambo matatu. Sio mimi nilisema. Ni rais alisema kuna mambo mangapi? Akaambia ni mambo gani? Wananchi wenyewe wakasema hii, wengine wakasema hii, wengine wakasema hii. Akasema ni nyinyi mmesema, na wale wezi wamefanya nini? Wamesikia. Sasa bwana, mimi nasikia tena watu wanaenda kufanya mikutano kusema ati Natembeya ameenda akaambia president afukuze watu kutoka kule kwa prison. Mimi I don't advise the president of Kenya. Rais wa Kenya ako na advisors, ako na cabinet, ako na deputy president. Na rais sio mtu tu ya kuja anasimama mbele ya watu ati anaropoka. Sasa mkisema ati Natembeya aliambia rais na rais akaenda akasema kwamba watu watoke. Kwani nyinyi mnapepa president aje? Anakuja tu hapa kweli, mimi hata deputy president za kumwambia tu enda ambia watu wa kwanza wahame, na anakuja hapa anatangaza Natembeya amesema. Hebu tukuweko serious ama namna gani? Wacha tukuweko serious. Mambo ya housing, mambo ya affordable housing, mambo ya prison. Leo hii watu yangu, serikali ikifukuza watu wote ambao walichukua shamba kule kwa main prison 2700 wote watoke. Hakuna kitu ambayo Natembeya anapata faida, hakuna kitu ambayo county government ya Trans Nzoia inapata faida. Hiyo ni shughuli ya national government, vile najipanga na shamba yao, vile wanafanya nini, I am not involved. Wenye wako na masikio za wasikie huko bwana.
Sasa mimi nimekuwa ni mtu wa kujadiliwa. Sasa nyinyi watu yangu, naambiwa ati hapa Trans Nzoia kuna fitina mingi. Nyinyi watu wa Kenya Kwanza wenyewe, president amekuja amesema watu watoke kwa prison. Senator mwenyewe ameenda kusema kwamba Natembeya amesema. Mnafanya mikutano. Mimi fitina imeingilia wapi? Nyinyi ndio mnanifanyia fitina bwana. Hiyo maneno please. And I want to confirm here today. Kenya iko na serikali 48. 48 government. 47 counties and one national government. Rais wa Kenya anaongoza serikali vile Natembeya anaongoza serikali yake. Hizo policies za national government zikuwe nzuri zikuwe mbaya, mimi sina platform ya criticize president. Maana pia mimi niko na serikali yangu ambayo labda maneno nafanya wengine wanaona sio mazuri, wanani criticize. I have got no platform, I've got no business. Ile sheria nasema kwamba ni county government, national government siko distinct, lakini tunafanya kazi pamoja. Haijasema tulumbane. Ninyi hamtaniona mimi nikiingilia rais. It's not my business. Kuna watu ambao wana oversight yeye, it's not me. Lakini kuja wale watu ambao wanachukua shamba ya prison, deputy president, sio watu wadogo kama watu ya kwanza, ni wale watu mabwenyenye. Kukwikhala sasa maoche prison kule buli mabo mala basikali baliyo. Ewonya mwa mundu wa kolongola no kweli. Wewe ni mtu mkubwa na nimeona wale masquatter wanakutana na deputy na speaker wa National Assembly. Nimeona masquatter ni kina Wekesa, kina Vipul, kina Olendiema, kina those are the squatters. Leave me alone. But mjue kitu kimoja. Nikimalizia, mjue kitu kimoja. The government, when a government makes a decision, are popular. Not all decisions are popular. Not all decisions are popular. Do not confuse us as county government. Wakati rais amesema hivi, tunaanza kumsupport, alafu mna change bila kutuambia kwamba mna change na mnawekelea watu wengine. Hapana. Kuondoa watu, mimi niliondoa watu Mau. Umeona huyu mheshimiwa Ng'eno amesema nilimshika mara 9. Anasema alimshika, lakini alisahau kidogo, alimshika mara 18. 18. Ila alisema kwamba aliwekwa kwa lori, kwa Land Cruiser usiku. Sasa siku hiyo ndio alirudi chini kidogo. Maana tumeweka kwa Land Cruiser tukapitia kwa hiyo iko forest kule Bomet inaenda mpaka karibu na Nakuru. Hakuna mtu kwa hiyo barabara. Sasa alikuwa tu yeye na askari na mheshimiwa Ng'eno aliokoka usiku huo. Ile maombi ambayo alitoa na kusema hata hii siasa atawacha, kama atakufa awache bibi, kama atafanya nini. Akapona. Watu wanampenda sana huyu jamaa, anataka kuwa kingpin, nasikia siku hizi. Watu wanapenda yeye. So hata hii ya prison hii, hawa jamaa wala walichukua shamba ya prison, najua kuna watu wetu wachache ambao walinunua shamba kwa wale ambao waliiba shamba. Mtu amenunua eka moja, amenunua point. Hawa watu ni watu wanaumia kabisa. Kama ni kutolewa, lazima watafutiwe mahali pa kwenda. Lakini mimi kwenda kuomba rais atiwacha Wekesa nako naeka 3,000, atiwacha Oliendema nako naeka 2,000, kweli mpaka kwa lazima yani. Nitakuwa nafanya nini mimi? It is a difficult decision, maana kuna watu wala ambao wanajigawia prison wako na powers ya kuinfluence government policy possible. So watu yangu mimi ninanawa mkono. Hii maneno ya hapa hii mimi am not there. Watu yangu msikie mimi mambo ya prison I'm not there. The responsibility of national government. Sasa ile tuliomba pale town, ile ya medium, ile tuliomba na rais akakubali, policy ilikuja ikabadilika kidogo. Mimi naambiwa na county commissioner kwamba imeamuliwa inatolewa eka 10 ya kujenga mini city, na ikakuja ikapimwa. Lakini wakati rais alikuja nikaambiwa sasa inakuwa mahali ya kujenga affordable housing 10,000 units. Hey, bana. Nani? So ile uwanja inasemekana kwamba itajengwa affordable housing hapo 75 acres. Wakati wa briefing rais aliambiwa ni 20,000 units, pia akasema those ones are too many, akasema ni 20,000.
Kwa hivyo wale wanasema nataka kutoa watu pale to expand town, hiyo kitu haijatekelezwa bado. Ila ambayo tunajua kwa hakika inafanyika pale ni mambo ya affordable housing. Kama ile imebaki kidogo tutapewa tupanue town, tutashukuru Mwenyezi Mungu. Na watu yangu, ile kitu ningependa tuelewe kitu kimoja. Useme kwamba Natembeya alienda State House akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, haijafanyika. Hapana. Ukienda kule is a wish list. Yale Kanithi wanamwambia, watu wa Turkana wanamwambia, watu ya Mombasa wanamwambia, watu ya wapi, and the government resources are limited. So ile ambayo wanaweza kutufanyia tunafanya nini? Tunashukuru. Ile ambayo haiwezekani na ile resources zote ambazo ziko kwa counties tunajipanga polepole, alafu tunasaidiana. Si tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? So ningependa tuweke mkono karibu, tumkaribishe Speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Moses